Uhuru ni tapeli. We want to go one by one. Nikikula maembe. Uhuru had the chance to campaign for Baba, for AU. Sawa sawa? Because Uhuru was an ex-president, alikuwa president, so retired president. So alikuwa anaweza ongea na presidents kadhaa wavotie Baba. What did he do? Did you even see one post of Uhuru Kenyatta when Agwambo was campaigning? It was this man mwenye Wakikuyu wanataka kutugonganisha nayo. William Ruto campaigned for our man. And when our man lost, what did William Ruto do? Alimshika mkono hivi. We love you, His Excellency the President. Uhuru ni mtu tapeli kama baba yake. Mimi naongea, niko kwa serikali. Me I'm in broad-based government. Wewe mtatupeleka wapi wewe? Jomo Kenyatta alikuwa tapeli kama huyo baba yake, mtoto wake. Hii freedom of speech ni baba yetu ametupigania. Huyu mwenye anazikwa, so I will talk. Na huyu baba yetu mmetusi wa Kikuyu na hakuna siku amewashtaki. Hakuna. So wacha, let me speak some facts. Baba ya Uhuru alidanganya watu wetu namna gani? Akaweka Tom Mboya. Very close, a very bright person, a very bright man from Rusinga. After kumweka close, nani aliua Tom Mboya? Who killed our man? We want to know who killed our man because of jealousy. So wewe nawaambia Wajaluo, Baba wanted the best for us. Na mkiharibu juu ya Wakikuyu wanawadanganya. And we know of the plans that